Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mkononi hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia serikali wawekezaji kujadili kero za kodi, habari kwa ukurasa wa pili. Profesa Shimji amgusa rais udhamini ardhi, habari kwa ukurasa wa 4. Vyama mgusa wa uchukuaji fomu NBS yafafanua, habari kwa ukurasa wa 4. Hatua kwa hatua vurugu klabu 1245, habari yao iko ukurasa wa 3. Jinsi Jangwani ilivyoingizia taifa asala, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kuchukua Tanzania Leo wenyewe katika habari za michezo na burudani, wanatuambia Mwakinyo kutetea mkanda WBO Afrika Novemba 16. Ni mwanabondia huyo wa Tanzania Hassan Mwakinyo kutetea mkanda WBO Afrika Novemba 16. Ni kishindo wa Arabu watu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, bali iko ukurasa wa 21. Mechi ya Simba JKT Tanzania ya utambawa, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia TAMISEMI ruksa kuratibu uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 3. Vijiji 785 vyafikiwa na umeme wale ya Mtwara, habari kwa ukurasa wa 2. Uwekezaji mashirika ya umma wafikia trilioni 86, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kuchukua Taifa Tanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia tume ya pamoja ushirikiano kiuchumi Tanzania na Urusi, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Doto Biteko ataka ubunifu sekta ya nishati nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia TPLB wazee wa Simba Sports Club kama wana kampuni inayoweza kudhamini klabu wanaruhusiwa, habari kwa ukurasa wa 14. Ni TPLB ikiwajibu wazee wa Simba Sports Club baada ya kulalamika GSM kudhamini zaidi ya vilabu 6. Ethiopia yatangaza kuwa mwenyeji AFCON mwaka 2029, habari kwa ukurasa wa 21. Kocha AS Vita akubali Simba Sports Club kwa Mpanzu wamepata kifaa, habari kwa ukurasa wa 14. Majira wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo, habari kwa ukurasa wa 21. Viwanja waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Majira katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia sekta binafsi zinavyozidi kupaa kwa kasi uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. TARURA Katavi yaboresha miundombinu ya barabara, habari kwa ukurasa wa 3. Tanga yaanika mageuzi yaliyofanywa na Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa teta na waziri wa uchumi wa Urusi, habari kwa ukurasa wa 4. Polisi ya mnasa anayedaiwa kutishia kwa silaha Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. TIC TRA kukutana wawekezaji kutoka nje ya nchi, habari kwa ukurasa wa 4. Nipashe wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia baba adaiwa mahali baada ya mwanaye kutomzalia mumewe, habari kwa ukurasa wa 4. Askofu Shoo ataja sifa za anayestahili kuwa kula uchaguzi serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 3. Mikoa mitatu tu yanusurika mlipuko kipindupindu nchini, habari kwa ukurasa wa 5.
Tarehe ni 29 mwezi wa 10 mwaka 2024. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Osman, ubunifu utumike kutangaza mji mkongwe. Habari kwa ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM yakoshwa na uamuzi wa Baraka Shamte. Habari kwa ukurasa wa 3. IAEA amsema vituo vya atomiki ya Irani viko salama. Habari kwa ukurasa wa 14. IIT Madrasa kuwanoa wataalamu TEHAMA. Habari kwa ukurasa wa 4. Hoteli ya nyota 7 kujengwa Pemba. Habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia nchi 7 Afrika za chuana ligi ya mabingwa kikapu Zanzibar. Habari kwa ukurasa wa 22. Mdudu wa sare watawala ligi kuu Zanzibar. Habari kwa ukurasa wa 21. Manchester United ya mtimua Ten Hag, walisi watajwa. Habari kwa ukurasa wa 22. Ni kocha mkuu wa timu ya Manchester United iliyo na makazi yake Old Trafford huko nchini Uingereza, Erik ten Hag atimuliwa Manchester United. Coastal Union yaichomoa Kagera Sugar. Habari kwa ukurasa wa 22. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Doto Biteko apigia chapuo ubunifu nishati. Habari kwa ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa ateta na waziri wa Urusi. Habari kwa ukurasa wa 3. NIRC yakabidhi mitambo ya umwagiliaji kwa vijana. Habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani, FC Barcelona wamtambia Faisal kwa magoli. Habari kwa ukurasa wa 4. Ni Baka mtambia Faisal kwa magoli, ni mchezaji kutoka huko Zanzibar, Ibrahim Bacca wanamuita Fande huyo, amtambia mwenzake Faisal Salum Vines Zanzibar Finest kwa magoli ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Simba Sports Club kumpa mkataba mpya Shomari Kapombe Showay. Stars ya Chani ya ahidi ushindi kwa Mkapa. Habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Simba Chawene akerwa viongozi kuwafokea watumishi wa chini. Habari kwa ukurasa wa 2. TARURA Katavi yaboresha miundombinu ya barabara. Habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa, Tanzania ni mahali pazuri kufanya biashara. Habari kwa ukurasa wa 2. Rais Samia Suluhu Hassan azidi kufungua fursa za ajira. Habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Doto Biteko ataka umoja, ushirikiano, ubunifu nishati. Habari kwa ukurasa wa 2. Serukamba abariki mafunzo ya madaktari. Habari kwa ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Mwanahabari wanatuambia Namungo FC yajifariji kwa Pamba Jiji ya ichapa goli 1-0 Ruangwa. Habari kwa ukurasa wa 4. Sababu zilizomng'oa Ten Hag Manchester United hizi hapa. Habari kwa ukurasa wa 22. PSG Real Madrid wamtaka beki wa Liverpool. Habari kwa ukurasa wa 21. The Citizen mwenyewe kurasa za mbele wanatuambia Revenue Collection Reform to top key meeting agenda, the news is on page 2. Au fake jezi ya denying Dar es Salaam Young Africa Simba Sports Club billions, news is on page 22. A court reject bid block minister from overseeing local government polls, the news is on page 2. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia kafukuzwa bwana kafukuzwa. Huyo ni kocha wa Manchester United baada ya kudumu kwa muda mrefu katika timu hiyo. Erik ten Hag afukuzwa rasmi. Master Modesti asaidiwe. Habari kwa ukurasa wa 22. Chuma kimejibu. Habari kwa ukurasa wa 22. Mashujaa waungana Prison Kengoni watakuwaje? Habari kwa ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 29 mwezi wa 10 mwaka 2022.
Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.